Siri ya mafanikio yale yote kwamba nakumbuka baada ya fight yangu ya dhidi ya Enoch Phiri kupoteza, kwamba nilijisikia vibaya sana na nikaamua kwamba sasa hivi nitajitoa kwa mazoezi, sitofanya kitu kingine chochote. Kwa hiyo nilijitoa kwenye mazoezi, nikahama nyumbani, nikaa nakaa gym, sije mpaka leo nakaa gym kutokana kwamba nitaka nirudi kwenye level yangu. Mimi ni bingwa, nishawahi kuwa bingwa Afrika nzima. Kwa hiyo naitaka ile level nirudishe. Kwa hiyo kama sasa hivi nipo namba za chini, kwa hiyo najitahidi kwanza nicheze na hawa kadhaa ili mradi iwe katika top.
John Cena umemwonyesha kweli kweli, lakini kijana pamoja na makonde yako yote mazito vile vile kapoteza raundi zote 8. Kwa namna unavyomtazama John Cena na umri wake, future, unamwona ni bondia namna gani?
Kama nilivyosema mwanzo, Jose ni bondia mzuri ambaye ana trend, nishakuwa na miaka mingi katika ngumi za amateur. Kwa mimi sikumdharau, nilifanya mazoezi kutokana najua bondia ni mzuri, sio kama utampiga unavyotaka wewe atakaa. Kwa hiyo nilijua nijaribu uwezo wangu wa kumpiga knockout, lakini niliposhindwa nikaona kwamba huyu inabidi nimpige kwa point, ndio kama vile nilivyokuwa najaribu kuscore, kama vile nimeshinda kwa matokeo ya majaji wote watatu kutokana kwamba nilijua siwezi kumpiga KO, ikabidi score mwanzo mwisho. Ni bondia mzuri, sio bondia kumbeza. Na ukitegemea mechi ni ya dabi, tunajua tunakaa sehemu moja, tunajuana. Kwa hiyo ni ngumu sana kwa kushinda inapokuwa kawaida.
Vipi akihitaji marejeano, rematch, utakuwa tayari?
Mechi rematch na kwa mbaya sana kwa mechi za marudiano. Kwa hiyo atakapokuwa anataka kurudiana huwa hawezi kumaliza raundi. Kama hii aliweza kumaliza raundi 8, ina maana atapoomba rematch mimi nakuwa ni mbaya sana. Kwa hiyo hawezi kumaliza raundi 8, anaweza kumpiga mapema sana.
Ni raundi ngapi ambayo unaweza kujijua kwamba hapa huyu mpinzani siwezi kumpiga knockout, inabidi niende naye niangalie utaratibu wa point kama nitawezana nao?
Round unaweza kumjua mpinzani kwanza, unaweza kuangalia inatokana na nguvu zako unazopiga, sababu kuna kwa target unaweza ukapiga ngumi za power ambazo naamini kabisa hapa nimetumia nguvu zaidi na namuona mpinzani wangu bado kwamba yupo katika hali ya kawaida. Kwa hiyo najua kwamba huyu yupo strong na siwezi kumpiga KO kama unavyotaka. Kwa hiyo inabidi nipige taratibu tu kwa kumgusagusa sehemu nyingi huku na huku ili niweze kushinda. Lakini kupiga KO unaweza kupiga ngumi zako ambazo ni kali na asitetereke, najua kabisa huyu kumpiga knockout ni ngumu. Hapo nikiwa shahidi na Mwenyezi Mungu akiwa shahidi, mama yangu naye kama atakuwa anasikiliza ametoka kuniombea, nimeenda Jumapili kanisani. Mamangu ni mtu ambaye anaamini sana dini. Hayo mambo mengi hayo, hakuna mganga Ulaya, hakuna si nani Ulaya. Kwa mimi kama mambo hayo siyawezi. Mimi naweza kupigana, nachojua ni kupigana.